Tunaarifiwa kuwa wanajeshi watano wa Nigeria wameuawa na wengine 30 kutoweka kufuatia shambulizi lililofanywa na magaidi wa Boko Haram katika kambi ya wanajeshi hao. Katika shambulio lililofanywa na magaidi hao jana Jumatatu katika kambi ya wanajeshi hao huko katika mji wa Mogadishu, magaidi walifanikiwa kuiteka kikamilifu kambi hiyo. Kufikia sasa hakuna habari zozote zinazotolewa kuhusiana na hatima ya askari hao waliotoweka. Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa kufuatia ongezeko la duru mpya ya mashambulio ya magaidi wa Boko Haram kaskazini mashariki mwa Nigeria, zaidi ya watu 30,000 katika eneo hilo walilazimika kukimbia makazi yao na kuishi kama wakimbizi katika maeneo mengine ya nchi hiyo. Katika mapigano ya miaka 9 yaliyokuwa yakiendeshwa kati ya magaidi na jeshi la Nigeria, zaidi ya watu 27,000 wameuawa na wengine 1,800,000 kuachwa bila makazi na hivyo kusababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu katika nchi hiyo magharibi mwa Afrika. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.